أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. Tumezungumza nukta ya kwanza, tuko katika sehemu ya kwanza, na katika sehemu ya kwanza nilinena tutakuwa na nukta tano. Tumezungumza nukta ya kwanza, nini familia katika lugha, katika elimu za jamii na katika Qur'ani. Tukazungumza nukta ya pili jana, anwa'u wa ashkalul usra, aina na miundo ya familia. Leo nataka tuingie, sababu nimeona wakati najaribu kuzikata kidogo, ona usije nikamalizikiwa na Ramadhani na bado tuko sehemu ya kwanza ama ya pili na tuna sehemu tatu. Mtanisamehe, mambo mengine itanibidi ni yaruke ruke. Nafasi, nukta ya leo twaiita nafasi ya familia na umuhimu wake katika Uislamu na katika Qur'an. Ina nafasi gani? Imepewa umuhimu gani? Nitatumia dalili tatu katika kuonesha umuhimu wa kitu kinachoitwa familia. Dalili ya kwanza tunaweza kuiamkua ni dalili ya kiakili, na dalili ya pili tutaiita ni dalili ya kijamii, na dalili ya tatu tutaiita ni dalili ya Qur'ani na Sunna. Hizi ni dalili tatu. Dalili ya kwanza twasema hivi, au wana filosofi wasema hivi, kwamba zitu zilioko mbele ya mato yako unazozipekea mkono ama mato, wanazigawanya sampuli mbili. Wanasema almawjudatu ala qismain, kuna zitu wanaziita ni murakkaba, kuna na zitu waziita ni nini? Ni basita. Kuna zitu ni mpandamanisho wa zitu zingine zinaunda zitu zile, kuna na zitu hazina muungano wa zitu. Mfano, wewe kama mwanadamu waitwa fulani, wewe na mimi fulani. Huu ujudi wetu ambao ni muundo wa mwili na ruhu, kwanza ni murakabu min amrain. Mwili tunauita jism, au kwa lugha za kileo waweza kuita hardware, na nini na ruhu au nafsi, hizi zinaitwa nini? Software.
Zitu ziwili ndio zimekutana zikaufanya huu mwili ufanye nini? Ufanye kazi. Hiyo simu iliyoko mkononi mwako ni zibamba na zuma na ziplastiki na nini, zikikusanywa kusanywa peke yake hazifanyi kazi mpaka ziingizwe nini? Program ndani. Ile program ndo wanaiita nini wao? Software, sio? Na ile zibamba na nini inaitwa nini? Hardware. Sisi hardware yetu min tinin na software yetu wanafakhtu fihi min ruhi. Leo ukiitoa program kwenye hiyo simu yako ni kakwa, ni scraper, utakwenda kufanya nini? Kulitupa. Ndio ule maiti tuendao kumzika ni scraper, kwa sababu ashatolewa nini? Ashatolewa ile roho. Kwa hivyo mimi na wewe ni murakkab, ni mpandamanisho kwanza wa zitu zingapi? Ziwili, tunaitwa ni jismun wa ruh, ni jasadun wa ruh. Kinyume cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu si murakkab. Na hii ndio tofauti ya neno wahid na ahad. Kitu chaweza kuwa ni kimoya lakini si ahad. Kitu chaweza kuwa ni nini? Ni wahid lakini si ahad. Mimi ni nani? Ni wahid, ni mmoya, lakini umoya wangu si umoya, ni mpandamanisho wa zitu zingi. Hapa kuna ruhu, kuna mwili, kuna damu, kuna mfupa, kuna mai. Ukianalyze zitu zilizoko ndani ya mwili wako kibiology na kichemistry na nini, utatoa ziungo zingapi wewe? Shika mai, wakwambiaje wana kemia? Maji ni mpandamanisho wa nini? Oxygen na nini? Na hydrogen, sio? Kioo pia kina muundo. Kila kitu kilioko mbele yetu, uenda ukasome elimu za kimiai. Sasa hiyo si uwanda wa fiqhi wala wa nini wa usuli, wakwambie. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaponena qul huwallahu ahad, hakunena qul huwallahu wahid. Kuna tofauti ya kunena ni wahid. Wahid ni kila kimoya kisichokuwa na cha pili. Ahad ni kila kitu kisopandamanishwa na zitu zingi, hata kama ni kimoya. Kwa vizuri sana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni Alwahidul Ahad. Sasa tuje asokuwa Mwenyezi Mungu, sisi wengi ni mpandamanisho. Sisi katika maisha yetu tuna zitu twaziita, twazinena katika midomo yetu. Kama siku hizi za siasa, utasikia neno umma, neno taifa, neno jamii, jamii yangu, umma wangu, taifa langu, mimi nitakuwatetea watu wangu. Haya maneno yote unaoyazungumza wewe, ukinena umma, ukinena watu, ukinena taifa, ukinena jamii, wakusudia ni mkusanyiko wa watu unaoitwa mujtama. Na ndio ule niliozungumza mwaka jana, mujtama ni amrun tarkibi, ni jambo limezoundwa na watu. Hakuna msomi hata mmoja, awe ana dini au hana dini, ambaye hakutambua nafasi na umuhimu wa jamii katika maisha ya mwanadamu. Hakuna. Soma schools zote za kifikra zilizoko ulimwenguni, madhahibi yote ya kisiasa na ya kijamii, wote wakubaliana kwamba mfumo kuweko jamii katika maisha ya mwanadamu ni kitu muhimu, japokuwa wakhtalifiana katika kufasiri sababu na chanzo cha kuweko jamii, wakhtalifiana, lakini wote wakubaliana kwamba jamii ni lazima. Jamii ni nini? Penda munisikilize vizuri sana jamanini hapa. Hizi zitu huanza kielimu, mara nyingine sisi hatukuzoea, tunataka mambo ya haraka haraka, lakini hizi zitu ndo za kupa muongozo wewe. Kama umekuya kweli katika hunumui wataka kuleta marakibisho, sharti uzifuate hizi channels.
Umenifahamu? Hii nyumba hii au huu msikiti umejengwa, umetumia mtanga, umetumia simiti, umetumia bloki, umetumia chuma, umetumia maji. Ili hili jengo liwe strong na liwe ni jengo la kudhibiti, kwa kontrakta yoyote na fundi yoyote, ni ule atakayekuhakikisha kila kimoya katika hizi zilizoetwa kwanza kimekuwa ni quality. Hawezi kupata quality ya msikiti kama hajapata quality ya nini? Ya mtanga anaotumia kujengea ule msikiti. Ndio utakuta kuna watu kwambia sitaki mtanga wa chumvi, sio? Mimi nikiona baadhi ya wazungu kule majirani kwetu wakati wakiingia kujenga majumba, tukistaajabu sisi tukaenda tukiwateka. Ukietwa mtanga walikiutawanya tiati, wakiufungulia mipira ya mai ya mfereji, sio yeo mai hayatoki, wakati ule alikuwa mai mingi. Wakiufungulia mai ya mfereji wakiuosha bwana. Wakiuosha ule mtanga wa kitao uwetwao kutoka ufuoni. Wakiutia kwenye mapipa, wakiutia mai wakitawanya, wakiutia mai mpaka wakahakikisha wameumaliza nini? Chumvi. Kumbe nini? Wakwambie hizi kreki kreki mara muzionazo, mara ukuta umefura, hizi husababishwa na nini? Na chumvi. Kwa hivyo kitu cha kwanza hakikisha mtanga ulioutumia ni mtanga uko na nini? Quality hii. Chuma, bloki, simiti ya kampuni gani, kuna quality gani? Kila hizi ziungo zikiwa ni aina mzuri, ndipo unapokuja kupata jengo lenye aina mzuri. Lakini huwezi wewe kuamua wataka kujenga jengo zuri, lakini ukaingia mtaani ukawa kila jiwe ulipatalo ufanya nini? Kulitunda. Mahala pengine umejenga kwa 6, mahala pengine 4, mahala pengine 9, kisha wanena mimi nitaka kujenga ili jengo langu liwe litaleta maendeleo, litatuangukia. Sasa wewe unaponena wataka kurakibisha jamii, nataka sana hapa, hebu nieleze jamii ni jengo, pati zake ni zipi? Mwaka jana nilizungumza maneno na nitabidi niarudie, niwaambia mambo hungiliana. Kuna msingi, nyumba ina msingi, ina kuta, ina na nini na sakafu. Msingi ndio hizi nguzo tunazungumza sisi. Kuta ndio hiyo mifumo na uyazungumza wewe wa kiuchumi sijui nini, na sakafu ndio zile sasa ziazo mwisho. Au mbunge ukatawa kosa. Hizo ni sakafu za jamii. Na sakafu huwa kwa kadiri ya jengo la pili. Na ndio hadithi ya Mtume, haithuma takunu yuwalla alaikum. Huwezi sakafu yako kumimina ikawa nchi 12 ikiwa huku tini ukuta wa uongo. Wewe ukaja na chuma ukatandika yu na concrete na mamashini yale mabuldoza sijui nini, wewe humimina huku wamimina huku, kumbe ndo hushuka nazo. Kwa sababu gani? Umekuya na very strong system ya kujenga sakafu, lakini ukisahau kwamba wewe wajenga sakafu kwenye kuta za nini? Za uongo. Safari moja nimewahi kuiandika hii hata katika page yangu ya Facebook nimeandika hii article, niliipata mahali. Katika miaka ya nyuma huko sana, China ilikuwa ikivamiwa kupata matatizo, wakaamua kujenga kuta kuzungusha ile nchi yao nzima. Wakajenga kuta kubwa sana, big project kusema ule kweli, katika wakati kama ule. Pesa zote za nchi waliinvest katika kujenga ule ukuta mpaka ukamalizika. Bana historia wanena mwaka ule walojenga ukuta ndio China ilivamiwa mara ngapi? Mara tatu. Baada ya kuwa washatia ukuta ndio nchi ilivamiwa zaidi kuliko siku za nyuma ambao ilikuwa haina nini? Haina ukuta. Mmoja mwana historia akinena hivi na akinena kwamba majeshi yalokuwa yakia kuvamia China yalikuwa hayatarajiwi kuvunda milango wala kupata kuta.
Ilikuwa ikiwahonga walinzi wa milango, wakifunguliwa milango wakiingia. Tumeelewana vizuri sana. Si kwamba ati hayo majeshi yalikuwa yakia yana nguvu mno kwamba yana uwezo mpaka kuruka hilo kuta, walikuwa hawawezi. Ukweli wa mambo, walikuwa hawawezi kuliingia lile kuta. Kwa hivyo hawakutata hata ukuta wala hawakuvunda mlango wala hawakupita kwa dirishani, walipita kwa mlangoni salama salimi. Ndio mwisho mwanafilosofi mmoja wa kihistoria akamaliza haya maneno akiandika kwamba China iliinvest kujenga ukuta ikasahau kumjenga mwanadamu. Tuko vizuri sana. Iliinvest pesa zake zote kujenga nini? Ukuta, ikasahau kwamba mwanadamu ni muhimu zaidi kabla ya nini? Ya ukuta. Haikumjenga mwanadamu mwenye uzalendo ambaye hatakubali kupokea hongo. Kwa hivyo wewe umetumia billions of shillings kujenga ukuta kuseparate Somalia na nini? Na Kenya, lakini polisi wako shilingi 100 humtosha kutufungia mlango tufanye nini? Tupite. Sasa wewe ilikuwa ina maana gani uende ukatumie billions za pesa kisha polisi wako wampa shilingi 7,000 hupita akidhalilika barabarani, hurushiwe shilingi 50 kama mbwa na akiandama mbio na upepo? Wewe utailinda vipi nchi hii? Huwezi kuilinda nchi kwa sababu hujamjenga mwanadamu, shekhe. Huwezi kuondosha corruption. Huwezi kuondosha corruption katika nchi, hususan tukizungumza corruption hizi za tini, hizi za kawaida, sio zile za wenyewe wakubwa, kabla hujawajenga watu kuwa na uzalendo na nchi. Sasa yoyote anayekuja kutaka kuona kujenga jamii ni kuleta sakafu mzuri, matokeo yake baada ya miaka ndio ule utamuona naye ukize barazani kutukana watu hawana maana, kwa sababu beginning yako ilikuwa ni ya nini? Ni ya makosa. Na wenye mantiki wakwambia chanzo cha makosa siku zote hukufikisha kwenye natija za makosa. Ndio nataka kurudia katika lile swala liloulizwa jana, msiangalie maendeleo kwa majumba mazuri. Nena kwamba wazungu hutushinda kinini? Kimaendeleo. Msiangalie maendeleo kwamba majumba yamekuwa mazuri zaidi, majumba yamekuwa marefu zaidi, barabara zimetiwa lami zaidi, mataa huwaka zaidi. Kweli hatukatai, hii ni technology, umetuvutia waya. Mfano kama leo marais wetu huzunguka nchini wakijigamba wameweza kufanya maendeleo makubwa sana, wameleta moto wa spaki katika maeneo ambao hayajafika. Jana tumewaona wamefungua treni, wana hamu mwakani wafungue Lapset. Lakini mimi nitakwambia kitu kimoja, na si kwa sababu ya isifahamike makosa, ndio maisha, si kwa sababu ya kudharau. Leo sisi twazijua skuli zetu hapa, Lamu Primary, Mkomani, sijui siku hizo kuna cha Muhammad bin Fadhil, sijui huyo wayo, tutatiza tatiza haya maneno. Mkomani, toka nenda Mtangawanda, toka nenda Mbena, kila ukiingia jijini. Ala wewe wataka kuwaonesha umefanya maendeleo sana, utoke na maboksi ya kompyuta ndio kuyapeka kule. Kwanza umemjenga mtu wa kuweza kuitumia hiyo kompyuta. Je, mahitaji ya hizi jamii zilizoko kwenye mashinani huku na kwenye umaskini, mahitaji yao kwanza ni kupekewa kompyuta? Mtu hana deski la kuketi. Sio, tumeelewana vizuri sana. Sasa wewe utazipeleka kompyuta zako, baada ya miaka mitatu minne huzengewa ule headmaster ameitukulia zake, ule ameitukulia zake, kisha utanena umma una maana mimi nimeopekea kompyuta ngapi? 200. Sheikh, ilikuwa ndiyo priority ya wale watu kupekewa kitu hiko, na itabadilisha nini kwenye maisha yao ya kielimu mathalan?
Sasa hizi zitu zingi, poleni, ni wakati wa siasa, ni zitu za danganya danganya toto. Maendeleo ya kihakika leo, mfano, na mimi sitaki kuingilia kiongozi fulani, nataka kuzungumza kwa mustawa wa viongozi wote wa Kenya. Kila mmoja ala atuoneshe ameinvest nini katika miaka hii mitano katika education. Kuinvest kihakika katika education. Ha? Wewe leo ukiuliza utaambiwa kabila ambalo ni wasomi Kenya ni nani? Wajaluo. Sio? Sio ndio inaozungumzwa hivi? Kwa nini Wajaluo wakawa wasomi? Kwa sababu wana akili sana kushinda Wakenya wengine. Kwa nini? Kwa sababu ya viongozi wao katika kipindi fulani waliporukwa katika utawala wa kisiasa, waliona mapambano peke yake yalobaki ni kuinvest kwenye nini? Kwenye elimu. Na ikawa ulimwengu wakateka advantage. Ulimwengu uko katika mirengo miwili, baina ya mrengo wa ukomunisti ukiongozwa na nani? Na Russia, na mrengo wa nini? Wa kimagharibi ukiongozwa na Mwingereza na baada yake nani? Amerika. Na mirengo hii miwili kila mmoja atafuta nafasi ya kuweka nyayo zake katika kila nchi. Russia ikawa ina hamu kupata nafasi nchi kama Kenya. Russia ina hamu kuwa na marafiki nchi kama Kenya. Russia ina hamu kila mahali kama vile nchi nyingine. Ndio baadhi ya viongozi wa leo, asli ya movement ya Kijaluo ni komunisti. Wakawa ni marafiki na Russia, wakatukua nafasi ile kwa scholarship na nini na nini, mpaka ndio matunda yao haya wanaona. Walifocus kwenye nini? Kwenye education. Na wako katika baadhi ya kaunti za Kenya, kuna baadhi ya watu wamefocus. Kuna mtu ameweka target yake, mimi kwa miaka 5 mpaka nikimaliza wakati wangu nitahakikisha nimeweza kusomesha 400 student, 500 student. Yani mimi kwa muhula wangu nitahakikisha nikimaliza miaka 5 wa graduate 400 degrees za graduate. Mimi nazungumza maono mapana, sizungumzi masala ya basari wala kutoa nini. Mimi naangalia ile nafasi ya uongozi, kujua kuitumia. Si pesa unazoletewa. Kwa pesa unazoletewa ni katiti. Lakini sisi huku ni Waislamu, sisi huku ni East Africa, sisi huku tuna ustaarabu, sisi huku tuna marafiki wengi. Lamu yapendwa ulimwenguni, Lamu yapendwa ulimwenguni. Lamu ina marafiki kila aina, ina marafiki wa kidini, ina marafiki wa kimadhahabi, ina marafiki wa kiutamaduni, ina kila aina ya marafiki. Leo vipi kwaweza kutumika influence wakati wanapoata upuzi wao viongozi wetu wakawahung'ang'ana, wakaketi wote, wakishakushinda wakaamua wakawahugonga door to door kwa balozi baada ya nini ya balozi, wakisema hapa si tunataka scholarship 50, hapa tunataka 20, hapa tunataka 30, mbali na zile senti zetu tuzipatazo za kutoa basari. Na tukamaliza muhula wa miaka 5 tukiwa na target kwamba Lamu County yenye population ya watu 100,000 tutaweza kugraduate percentage kadhaa. Tawapa mifano mimi, si ya serikali. Lebanon, population yake iliyoko ndani ya Lebanon is about 4 million. Walioko nje wengine hunena ni sawa ama zaidi. Unajua Walibnani wengi wana uraia wa nchi za nje. Hakuna mahala duniani hakuna Mlibnani. Australia wa. Lakini wale walioko pale ni karibu milioni 4, wakiwa milioni 4 na kitu. Milioni 4 hizi hugawanywa mara ngapi? Kidemografi zagawanywa mara tatu. Kuna Wakristo ndio wamepewa kiti cha urais. Kuna Mashia ndio wamepewa spika wa bunge. Siku zote Lebanon spika wa bunge lazima ni nani? Ni Mshia. Kuna Msuni ndio wamepewa prime minister.
Siku zote prime minister ni nani? Ni Msuni. Ni one third one third wanaita. Leo twaweza kunena mashia walioko Libnani ni 1.5 mathalan, milioni 1.5. Milioni 1 hii na nusu ina migawanyiko ya mirengo ya kisiasa. Kuna chama chaitwa Harakatu Amal ambacho chaendeshwa na spika wa bunge anaojulikana na Nabih Berri. Kuna chama cha Hizbullah, kuna chama cha Majlisul A'la kama SUPKEM kwetu, Al-Majlisul Shi'i Al-A'la Al-Islami. Kuna nazazi totoroni totoroni tena ziko. Kwa hivyo fanya katika 1.5, gawanya kwa hizi zama, fanya kila mtu ana laki ngapi? 5. Mpe milioni. Fanya Hizbullah na wafuasi wengi. Miaka 4 ni iliyopita, sikikuwa ni kipimo. Miaka 4 iliyopita Hizbullah kila mwaka ina hafla yake ya graduation kila mwaka, na ile ilikuwa ni ya mwaka sijui wa 30 sasa. Sasa tuko imefika mwaka wa 34. Ile nilihudhuria kutoka mwanzo mpaka mwisho, 37,000 wa graduate mwaka ule. Alfu ngapi jamani? 37 kuanzia PhD, master degree ya mwaka mmoja, na mwaka ulofuatia yaendelea tena, na mpaka leo sizifuatilii sana mimi. Na wana chama kamili kama wizara, kazi yake ni kusimamia mambo hayo. Sasa wewe angalia mtu mwenye population ya nchi ya 1 million, nchi nzima yeye population yake ni nani? 1 million. You are graduate kila mwaka 37,000. Ki percentage niambie ni ngapi? It's a big nini number jamani. Yani target yao ni after 10 years asokuwa ambao hakusoma katika jamii yao ni ule ambao una diploma ama certificate. Wao watakuwa ndio umia, wanataka kufanywa ngubaro. Target yao after 10 years. Kila memba wa chama ni degree under. Hawa si serikali jamanini, ha? Ni chama, ni part of nini. Hawana senti za kufanya mambo haya, wameorganize. Wana marafiki ulimwenguni, wamekwenda wamefanya vitu kama hizi. Sasa sisi sitaki useme ustadhi wewe nawe bwana ututukua huko mbali bwana, tuache la mambo huku. Na mimi kutoa ni mifano, wala tusianze katika 7,000. Lakini mimi nataka tunene kwamba kila muhula wa siasa wa miaka 5, tusiweke kila mwaka, kila muhula wa siasa wa miaka 5 mfano tuwe na target ya 500 kwa kila mwaka 100. Ni kubwa namba 4 ikifanyiwa kazi. Na hizi ninazozungumza mimi ni zile zinaosponsiwa, sio zile za kibinafsi za kwenda watu wenyewe. Tukawa tutanena mathalan, tuateni kuzungumza kwenye majukwaa maneno upuzi upuzi, ule hutukanana, ule hutukana ule, ungiliano mpaka mambo personal, ule hutukana mke, ule hutukana kadhaa. Haya hayana maana kwenye siasa, na kwa sababu hawana yenye maana hubidi watu wete haya. Lakini leo wanasiasa wetu walao wataketi kwenye majukwaa watoe zitu namna hini na kwa numbers na kwa iwe kuna frame nini time nini wanaita, si masala kunena mimi takuya kuondosha umaskini. Iye utaondosha umaskini. Mungu uko kwenye uungu tangu wewe hujazaliwa na tangu babu yako umaskini hauyaondoka wapi ulimwenguni. Hakuna mwenye kuondosha umaskini duniani. Na kila anenao kwenye jukwaa yeye una mpango wa kuondosha umaskini hutuhada. Naam, mimi nitapunguza. Tupo vizuri sana. Pato la watu wa chini nitawaleta kwenye percentage hii na kwa kiasi cha namba hii na kwa muda huu, ila kila ukipita ule muda tuweze kumpima, tuweze kumfanyia valuation. Nyinyi mmesoma zaidi kunishinda mimi mambo haya, baadhi yenu mnahudhuria katika masala ya management na administration. Mwambiwa katika kuweka goals, katika sharuti za kuweka goals ni nini? Ni lazima uweke mambo ambayo hupimika, sio yakubali kupimika.
Kwa kiasi waweza kunena ikifika siku ile umeachieve percentage ngapi ya kile kipimo uliotuambia ama hukuachieve. Nini ni maana ya mambo yanayokubali kupimika? Yaani ni hivyo kwamba mimi nitahakikisha vijana 200 upimika ipimiki 200? Pimika. Mwisho wa tamu tutaketi tu hesabu 1 2 3 4, mbona ni 50 ulituambia ngapi? 200. Kwa hivyo wewe umeachieve 25% katika malengo yako, umeachieve 25%. Kwa hivyo ukanena mimi katika kipindi cha mwaka mmoja ama miaka miwili nitahakikisha vijana 200 watakuwa wamefanya kiwango hiki cha masomo. Open. Turudi katika mada yetu. Kwa hivyo ndugu zangu, hauwezi kuijenga jamii ikiwa hujajenga familia, na huwezi kujenga familia ikiwa hujajenga mtu, kwa sababu familia ni muundo wa watu. Watu ndo wanaunda familia, na familia ndio zinaunda nini? Jamii. Kwa hivyo mabadiliko yoyote yanayokuja kwenye jamii ni lazima yapitie kwenye nini? Kwenye familia. Ikiwa bado kwenye familia hakuna mabadiliko, kwisha. That's why mimi hunena, yo mtanisamee, itanibidi niingie kwenye siasa sana, lengo langu si siasa. Ikiwa ndani ya familia hakuna leadership, ndani ya jamii hakuna leadership. Msijisumbue. Ikiwa ndani ya familia hakujatengenezwa concept za uongozi na kuongozwa, si uongozi tu, kuongozwa pia ni ilmu, watu sharti wafundishwe ya kuongozwa. Aweza kuwa kiongozi huko na aongoza, lakini wenye kuongozwa hawajui kuongozwa. Unajua? Kwani wataka kuniambia Nabii Allah Nuhu alikuwa na upungufu gani? Kwa nini hakupata watu zaidi ya jahazi moja kwa miaka 950? Kulikuwa kuna weakness iko wapi? Si kiongozi? Hana qualification za uongozi Nabii Allah Nuhu? Alikuwa nazo. Problem ilikuwa kwa nani? Wala yalidu illa fajiran kafara. Sawa? Mujtama fajir, mujtama haujali. Wewe Nabii Allah Nuhu hauwezi kuongoza. Na haya mambo yako kwenye historia, tuambiwa tu yasome. Nabii Allah Musa amepambana na zinganga na Firauni na wapinzani, mwisho amekuja wale watete yao. Sheikh Nabii Allah Musa amekomboa watu. Sheikh, ikiwa kuna mkombozi duniani hakuna mkombozi zaidi ya Nabii Allah Musa. Na Bani Israila walikikuswa adhabu kwa Firauni. Sheikh, Firauni akiwafanya mwatumwa wake, akiwatumia namna atakao. Nabii Allah Musa akaenda kuwakomboa, kawatoa kwa Firauni. Mungu kamsaidia Firauni, kafanywa nini? Kaangamizwa, chapter ikafungwa ya kunyanyaswa. Basi walivyomtesa Nabii Allah Musa, fadhali Firauni. Wale wanenao la ilaha illa Allah, si wapinzani, wale walioko nyuma ya Nabii Allah Musa, tena uswali Sofia mbele. Wale wale wakivuka bahari, shekhe. Tuipige mifano ya yeo. Debe limetangazwa, yeo umeshinda. Alikuwa yeo kuambia wewe ni mkombozi, wewe upeta mabadiliko. Mara utamwona mkusimamia nafasi yangu ya kiti nkipi kama hunipi kuanzia yeo kupinga. Ndio hawa. Wale hawayakauka mai maguu yao, wamevuka kwenye bahari, vote imemalizika na Firauni imefanya nini? Amangamiza. Firauni Musa amepewa nini? Amepewa ushindi. Wakizuka upande wa pili, wampambana na Musa ngine. Wamuyo Musa ngine? Musa Samiri. Amewakreatia Mungu wa bandia ambao maslahi yake ya yeo yeo. Wamemsahau Mungu wa hakika wa Nabii Allah Musa ambao maslahi yake makubwa, lakini ni long process. Tupo vizuri sana jamani. Wanakwenda huyo bana, angalia kweli hufanya mabadiliko lakini hatushikishi. Mmenielewa? Hatushikishi. Tupo vizuri sana. Yaani nitaka kuramba yeo yeo sisi haraka haraka. Ndio akamwambia Nabii Allah Musa, ij'al lana Wewe hutufai mrengo wako, mrengo wako haurambi. Si jamaa unena hiyo? Nasikia jamaa ukwambia ule hatoi senti bwana, ni kiongozi nzuri. Nasikia watu kwambia fulani kiongozi nzuri sana bwana, mimi nampenda msimamo yake. Tatizo lake mmoja tu nini babangu? Hatoi. Na hoya ninao maneno hayo ni analyst mkubwa, ni katika watu hutegemewa kisiasa katika unu mui, si chokoraa wa barabarani. Akwambia bwana, fulani kwa ukitaka kujua kiongozi mwenye maadili hana corruption fulani. Niyo mepasisha. Tatizo lake ni nini? Moya tu bwana. Hatoi bwana chochote. Ni umwambia ukiutaka unumui mpaka ufanye nini? Utoe pa miraa wape wale miraa, pa bangi wape wavute bangi. Yani ondoka, yani si kiongozi tena wewe sasa. Wewe umebadilishwa wewe sasa, hukubadilisha. Allah yarhamuhuma, poleni nitakuwatolea kisa cha wazee wetu wawili wote wamekufa. Mungu awarahamu. Wasomeni Fatiha mara moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim. Mzee Sheikh Muhammad Aman amekufa juzi, na wa pili amekufa kitambo ni mzee wetu Mzee Abdallah Kadara, katika watu wa busara na hikma wa huu mui. Wakati wa ujana uno ni habari tumezisikia kwa wakubwa zetu. Marhum Muhammad Amana ni katika watu kutoka akiinukia, aliinukia na hizi harakati za kisasa za kuunda zama za nini kwa mapia mapia huku. Akaunda hiki chama chake maarufu kiitwacho nini? Islahi al-Islam. Mashekhe wengi waliiza kuingia kwenye kile chama wakati ule, isipokuwa Abdallah mzee Abdallah Kadara aliingia. Jamaa akamwendea mzee akamwambia, ni yeye mzee? Akanena, afadhali mimi niweko ndani ngatasaidia kumuongoza, tukimwata pweke tutakwenda kusoza huyo. Bas. Manake baraza yake Sheikh Abdullah Kadara alikuwa akiketi na wanazuoni na ulama, sio? Wanazuoni akamwambia, mbona umeingia kwenye mambo haya? Kana mmeingia kujaribu kumrekebisha huyu bwana. Baada ya muda mara kasikiwa mzee Kadara amejiuzulu. Jamaa wakamwendea vipi? Kana alikuwa mauninyosha mimi badala ya kunyosha yeye. Alikuwa mauninyosha mimi badala ya kunyosha yeye. Mmeona afadhali mfanye nini? Ni yuzulu. Sasa wewe utakapokumweta kiongozi umwambie compromise, yani wewe umemnyosha yeye, hakuinyosha jamii. Ndugu zangu, hapa ndipo mahala pataka paande. Kitu cha pili katika kuonesha umuhimu wa familia ni kwamba familia, hii ni upande wa kijamii sasa. Familia ina dauri kubwa katika kumlelea kijana na kumwandaa kuishi maisha ya kijamii. Na vijana napenda munisikilize sana. Haya maisha ya kijamii yana skuli yake, na wengi munaowaona hufail katika maisha ya kijamii, mara nyingi mkifuatilia, ana problem, amekosa baadhi ya mafundisho katika familia ya kijamii. Tawapigia mfano wa mambo matoto matoto kwa hizi dakika nilobaki mpaka yawe wazi haya mambo. Mfano, muona haya matezo watezao vijana, guloli, mpira. Hakikisha mtoto wako ameteza matezo haya. Tabani nikikwambia hakikisha mtoto wako ameteza matezo haya, usiende kuanza ukanena ateze yote, lakini awe ni asikose pati ya kuteza hini mitezo. Ikiwa wamtaka mtoto wako awe ni memba wa hii jamii. Au kama mtoto wako humpanga kwenda kuishi Mirikhi, hapo waweza kumweka nyumbani asiteze guloli, asipande punda, asende mpirani, asiteze nini. Kwa nini utaniambia ustadhi? Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia sisi alimu auladakum sibahata warimaya, wafikirisha alikuwa alenga nini Mtume? Amri alimu, sio Qur'ani, sio mketi mkasomesha Qur'ani tuwasema lazima muwafundishe vijana zenu kuogelea pwani na kurusha nini Zembe. Na wanazuoni watuambia makusudi ya mtumi si kuogelea pwani na kurusha zembe, ndio matezo yaliokuweko wakati ule, na kila mujtama unakuoga pwani kwake na zembe zake za kurusha. Kuna mapanda ndio chembe chao kama sisi. Sitaki kueta kila kitu kile kile, hakuna ngamia huku kwetu. Sisi kwa mashindano yetu ni mashindano ya nani? Ya punda. Mashindano yetu mashindano ya nani? Ya jahazi. Na hivyo. Kwa nini kusisitizwa vitu kama hizi? Sitaki kuingia leo kwenye mambo ya mazoezi. Inshallah Mungu akinipa afia siku moja katika tafsiri nitakalizungumze mitezo katika Qur'ani. Ndio na tafsiri tuzungumze mambo haya ya mitezo yote, football, volleyball, zote. Qur'ani, Uislamu watuongoza vipi kuhusu mambo haya? Moja katika faida za haya matezo ni kumlelea kijana socially. Pale ndio kijana hujua maana ya kutangamana na wendani wake. Ushamuona kijana akiingia nyumbani, baba taka chapati, kumwambia hakuna, ulia. Amorongo. Akienda kule kuna hitima ametukuliwa vijana kama 20, ungoja kuletewa chapati. Ataketi aliye mbele vijana zake nena, mimi nitaka chapati, chapati haiyaetwa, chapati haina munyu, haneni maneno yale. Pale mume nguvuze. Akichelewa kupeka mkono kukata kwenye sahani atapiga sufuri. Sijui mmenielewa jamanini? Sasa umeona different ya mtoto anaoketi nyumbani peke yake na mtoto aendao kula na wendani wake? Ndio utaona kuna vijana kia nyumbani utasikia mtu kwambia huyu mwanangu hali mtiriri, kila umpacho hataki, peke boarding alama kama. Akia atakula paka zisoliwa pale nyumbani. Atakula mpaka zisoliwa pale nyumbani. Hata kwa yeye sima unkata matumbo, maharagu mtia gesi, sijui yeye una riahi, upuuzi hapa. Tia kisawasawa hizo. Umeelewa? Metezo. Pale katika ile a create friends. Leo tuangalie sisi marafiki wengi tumejuana kutoka wakati gani? Katika mitezo. Leo huambia mara nyingi watu, utakuta wewe una mtu umeteza naye mpira, una mtu umeteusha naye punda, una mtu umejepa naye maembe, kuna mtu alikuwa anakuja madafu usiku Ramadhani, mambo ya sahau hayo. Kuna wataso usiku, siku za mwezi zimeanza ukaenda ya taso. Ile wewe wakuwa kisocially na waanza kucreate na waanza kujua tabia za watu tofauti tofauti. Wewe angalia tu kila mmoja arudi kwenye timu yake ya mpira, ataona staili zote za maisha zilizoko huku kule ziko. Kuna wale wasiokuwa mazoezini mpaka waraiwe, kuna wale yeye kiatu chake kikatika huenda kishona mwenyewe, kuna mwingine mpaka alipiwe na kushonewa. Hana hizi kwenye jamii zote ziko. Zote ziko. Kwa hivyo katika familia wamlelea kijana kuanza kujua maisha ya nini? Ya kijamii. Boli limetoka out, nidhamu. Huenda wenyewe wale vijana, hakuna ustadhi, hakuna saa, hakuna prefect, hakuna yoyote. Wamepambana na karatasi lao na mpira wao wa makaratasi, chora chora hapo. Hiyo ndo line. Na hiyo line na hiyo line. Likitoka hapo nini? Ni out. Na wote waheshimu ile. Haikupitishwa referendum ile na Kibaki. Umeelewa? Just vijana wangapi? Pengine sita, wamegawanyana watatu watatu, wamecreate mtezo system, wameiwekea nini? Sharia na kanuni, na wameiwekea mahakama na waihukumu wakati ikirukwa kanuni ile. Wewe waziona nzito zidogo zapita kwenye mato yako. Hilo fai kudara kwa mkono, umese kudara kwa mkono. Na huku kwenye ulimwengu wako wengi wadara kwa mkono jamani. Wako wengi wadawali yao jamanini, tusisahau. Sasa ni sharti uziande kule kule, uyuwe kudawalia, uyuwe Maradona alifunga pale 86, mlibaki tunyu ni kunena kwa nini? Kwa mkono, lakini kikombe kilibaki kwao miaka mingapi? Na siku ya tarehe 8 Disemba mwenye kulifunga atalifunga. Sijui tumeelewana vizuri sana. Sasa ikiwa atalifunga kwa mkono, atalifunga kwa guu, mtaketi miaka 5 munene kwamba alifunga kwa mkono, lakini ashafanya nini? Ashalifunga. Sijui tupo vizuri sana.
Sasa ni sharti kule kwenye mpira pia kijana asifundishe kuteza mpira tu, aifundishe na kudawalia, hudawalia iye, na faulu hutezwa iye, na buti likiruka hurushwa. Wewe ushawahi kumuona kijana chako amepigwa buti mpirani kakashtaki nyumbani? Amekuya? Kwa nini mbona amepokonywa ardhi ya kushtaki nyumbani? Ala niambia wewe umewahi kuteza mpira siku moja ukapigwa? Sote tumepigwa. Wewe ukapigwa buti saa nyingine ukaona ile mbingu zimezunguka zimekuya tini, ukashuka zitwa zito pale mpirani. Utateremka uende kwa baba umwambie baba umepigwa buti. Utafanya nini? Utamtime aliyokupiga. Umenielewa? Alainu bilain. Hiyo ni maana be strong. Pigania haki zako, jitetee. Utanena ngoja refa anipe? Utaipata. Lakini kwa nini huku kwenye maisha ukiwa unena nitaka refa anipe faulu yangu, nitaka gavana anirudishie faulu yangu, nitaka mbunge anipe faulu yangu, nitaka kadhaa? Kwa nini huku wewe huenda hivyo? Ndio umuhimu wa jamii. Tatu katika umuhimu wa jamii ni Qur'ani, ambao nitayazungumza kesho, ni marefu haya. Namna ya Qur'ani imezoieleza. Nimewaeleza umuhimu wa jamii kiakili, muhimu wa jamii kijamii, muhimu wa familia kijamii, na muhimu wa familia kiqur'ani. Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima insha Allah taala kesho. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.